Mimi niwaambie kwanza, wanasema ndio kwanza asubuhi. Yaani saa hizi ndio kwanza asubuhi. Mimi nimshukuru kwanza, niombe serikali. Serikali sasa tuanze kuwekeza kwa mtu kama Anjella. Na
Kama unamdhihaki, unamkosea adabu Rayvanny, kwa sababu Rayvanny tayari ashakuwa msanii mkubwa.
wewe ndio unasema msanii mkubwa, nani anamjua?
Ni msanii mkubwa anafanya
Nani anamjua? Mtu alopata tuzo iletwa na DHL.
kwamba Konde Gang watu mna boost si views na nini.
Yule kwa nani waambie? Anskala kuna watu wamewalenga, wala sio sisi. Kuna watu wamewalenga na ujumbe umewafikia. Na sisi.
Ambia kwamba WCB wana boost sana.
Unauliza taarabu Pemba tena? Yaani unafika kwangu unauliza Pemba kuna taarabu? Unauliza taarabu Pemba?
Nipo Clouds FM hapa, nimekuja kumletea kadi yake Mwijaku. Bahati nzuri Mwijaku. Bwana mambo vipi?
Oya, mbona tunashtukizana? Akija una miadi nao.
Poleni na kazi jamani, poleni na kazi. Mwijaku tunakutafuta wewe ndugu yangu.
Eh? Sasa mnatafuta ndio tunashtukizana hivi ndugu zanguni? Eh?
Tunakuleta kadi yako bana. Si unajua mwaliko mjini, mialiko ni mingi ndugu yangu, kama unavyofahamu.
Sawa, nimekuelewa.
Dada yangu sura sio ngeni.
Huyo ndio Kija mtangazaji. Nipe mic kidogo. Huyu ndio Kija Yunus binti Lindo anamuita. Mtangazaji bora, mtangazaji ambaye alibadilisha traffic ya Twitter kwenda kwake.
Asante.
Huyu ndio mtangazaji wa Cloud 360. Watu wanapopata madini ya kijamii, madini ya kitaifa, madini ya kitamaduni.
Namuona sana.
Unamuona
So, sasa hii sura, si nikwambie sura sio ngeni.
eh? Huyo ndio Kija Yunus.
Mambo?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko
Mara ya kwanza na kuona live.
no, umefurahi eh?
Unajisikiaje?
Najisikia kama niko mbinguni.
Na ni mtu unamuona Kija.
Haiwezekani.
Shwari lakini.
Shwari, mambo yako?
Pole na kazi.
Ah, tuambie hongera.
Sio
Tunafanya
Hongera, hongera anyway.
tunashukuru, hongera na wewe.
Okay. Ya,
na hivyo ananipa nafasi pia, naweza nikaoa mke wa pili muda wote kwa sababu dini yangu inaniruhusu
Ya kweli haya dadangu.
Mwijaku anatafuta kuchezea risasi huyu.
lolote.
Huyo mke wa mtu.
Acha nipiga. Haijalishi, anionyeshe pete ya ndoa
Ah, unajua Waislamu hatuvaagi.
leo hiyo. Kwa lolote likiwezekana naweza nikafanya, si unajua?
Dadangu, acha nikuache bana, mimi na shughuli yangu ni huyu bwana.
Eh, wewe endelea naye.
Kwa maana tumeona Nobody inafanya vizuri sana. Nyimbo ya Anjella, moja kati ya nyimbo ambazo pia sasa hivi tukipita mtaani tusema talk of the town. Wakati Anjella anatambulishwa pale Konde Gang, watu walianza kumuongea, oh, hajui kuimba na nini na nini, lakini amekuja kwa watu kuwa prove wrong kidogo. Labda pengine unawaambia nini kuhusiana na hili dude la kwanza tu ambalo limeenda viral na linasumbua sana mji wetu?
Mimi niwaambie kwanza, wanasema ndio kwanza asubuhi. Yaani saa hizi ndio kwanza asubuhi. Mimi nimshukuru kwanza, niombe serikali. Serikali sasa tuanze kuwekeza kwa mtu kama Anjella. Kwa sababu tumeona serikali iwekeze.
Serikali tena? Lakini kuna wasanii wengi.
Nisikilize basi, tunataka msanii ambaye anaimba kistaarabu, anavaa kiheshima, msanii ambaye hatumii makando kando, ambao ulimsikia msemaji wa serikali kipindi kile Bwana Abasi kama katibu mkuu alisema tunataka wasanii ambao hawataki kiki, wanafanya nyimbo zenye maadili, nyimbo zao zinakubalika. Anjella ni mmoja wapo. Kwa hiyo serikali iwekeze kwa Anjella kwa sababu Anjella ndo anakuja kutukomboa hasa kwenye sekta ya muziki, anakuja kutukomboa. Uimbaji wake, heshima, maudhui ya content yake anayoifanya. Umemwona msanii gani anaweza kufanya vitu kama vile? Wewe katoa nyimbo umeona kafanya kiki?
Hajatoa.
Inasumbua watu kwa watu wazima, inawasumbua watu wazima. Na ninawaambia yeyote atakayetoa nyimbo ndani ya miezi miwili hawezi kusumbana na hawezi kufikiana na Anjella. Yeyote anayetoa nyimbo miezi miwili hawezi aslan.
Unamkompea na nani kibongo bongo Anjella?
Hauwezi kumfananisha na mtu yote. Kwanza sauti yake very unique. Huwezi kumfananisha takataka yoyote. Huwezi kumfananisha na yoyote. Anjella ana uniqueness. Yaani
Mbona wanasema anafatafata nyayo za Zuchu hivi?
shika adabu yako wewe. Shika adabu yako, niheshimu kama ninavyokuheshimu. Nitakupiga makofi sasa hivi hapa. Sasa hivi.
Ameenda.
Huwezi kuchanganya maji na mafuta. Huwezi kuchanganya maji na mafuta. Anjella ana uniqueness. Ana unique, yani ana identity yake kaitengeneza, kaicreate yeye kama yeye, ambayo imekaa pembeni pale pap. Utamfananisha vipi na mtu mwingine?
Lakini Mwijaku wewe usije ukampa, unampa tu vyeo vikubwa.
Sio kubwa, sio kubwa.
Kwa sababu juzi tumeona kwenye Instagram yako unampost kwamba unasema Anjella sasa hivi anatakiwa compete na Rayvanny kwa sababu wana trend moja, yani
Kwa upande ule wewe umeniuliza kwa upande wa kumfananisha na upande wa wanawake. Labda ungesema kwa wasanii wote. Ungeniambia kwa wasanii wote ningekwambia sawa, sasa hivi ana compete na huyo ulomtaja. Kidogo huyo ulomtaja anajitahidi kucompete naye.
unaona kama unamdhihaki, unamkosea adabu Rayvanny kwa sababu Rayvanny tayari ashakuwa msanii mkubwa.
Wewe ndio unasema msanii mkubwa, nani anamjua?
Ni msanii mkubwa anafanya.
Nani anamjua? Mtu alopata tuzo iletwa na DHL. Hata mimi sinaweza nikatengeneza mpango ukatupatia tuzo hapa. DHL inaleta hapa, bwana, hii tuzo yangu. Vipi ndugu yangu? Hebu kuwa specific. Unaposema mtu, unapompa haki yake, mpeni haki. Aekewe heshima Anjella, apewe heshima Anjella. Anachokifanya ni extremely.
Watu wanadai kwamba Konde Gang watu mna boost si views na nini.
Yule kwa nani waambie?
Hanscana kuna watu wamewalenga, wala sio sisi. Kuna watu wamewalenga na ujumbe umewafikia. Wale wanajifanya tunaviwa milioni 50, milioni ngapi? Siri zenu tumezijua. Wewe utaboost vipi muziki kama wa Anjella? Utaboost vipi?
Watu na marobot kwenye YouTube.
Muziki unakwenda. Yule najua Hanscana, mimi ile dongo najua alipolipeleka. Hanscana ile dongo najua alipolipeleka. Watu wanajifanya na milioni 50 na nani ndio kapeleka kule. Mjapata eh? Kwa dongo limeenda ni kwao, sio huku kwetu. Sisi huku ni shwari, hatutumii makando kando. Huku watu wanafanya kazi, wanafanya muziki. Angalia mtoto watu HARMONIZE halali anafanya muziki, alafu anatokea mshusha kwa fitina zake. Hawezi kumfucha kwa fitina zake. Tupo hapa tunahakikisha kuwa muziki sahihi, muziki wema unafika mbali, kwa sababu anafanya muziki kwa manufaa yake yeye na kizazi chake. Na sisi
Kwa hiyo unaniambia kwamba WCB wana boost sana.
unauliza taarabu Pemba tena? Yaani unafika kwangu unauliza Pemba kuna taarabu? Unauliza taarabu Pemba?
Lakini WCB Diamond anafanya mambo mazuri.
Kwako, kwako, kwako.
Anakula endorsement nyingi, mabilioni.
Sawa, hata Mwijaku anakula endorsement na Pangani Water. Ukiacha Pangani Water na Kilimanjaro Fresh, yote mataasisi makubwa, makampuni makubwa. Ukiacha hapo na CRS. Unataka kitu gani?
Sasa wewe utajilinganisha na Diamond. Diamond ni msanii bilionea.
Mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa. Wewe unajua utajiri wangu mimi unajua? Au fikiri mimi sina akili naweza kuweka, unajua utajiri wangu? Nimekuonyesha tu vyeti hapo mishuzi na kutoka. Nimekuonyesha uwezo wangu wa akili tu.
Diamond anasema msimfananishe na matajiri wenu wa Afrika. Forbes wanamcompete na matajiri wa Afrika.
Wewe Forbes ndio media au magazine ambayo inaaminika kwenye kufanya research. Kama Forbes wanaamini kuwa upo namba fulani, you have to respect research. No research, no right to speak. Fanya research. Google hata mimi naweza nikaweka content. Fanya research. Siku hizi watu wanaongea kwa research, my brother. Watu wanafanya research. Mimi naomba tu tuiheshimu, tuheshimu Forbes, tuwaheshimu. Forbes tuwaheshimu.
Kwa hiyo walikuwa sawa kupitia research.
Forbes wako sahihi, wale ile ni media kubwa, gazeti kubwa linafanya research across the world. Labda tuheshimu. Mimi nawaheshimu Forbes. Siwezi kwenda pembeni against Forbes. Nawaheshimu.
Kwa hiyo kumweka namba za chini sio 28, sio 29 ya Diamond Platnumz ilikuwa ni sahihi wao
Kutokana na research zao, they are right, kutokana na research zao walizozifanya.
kutokana na research zao.
Kwa sababu wale ndio ile ndio media inayoaminika kwenye research.
Kwako Diamond unamweka kwenye nafasi gani katika matajiri wa wasanii Afrika?
Simweki nafasi yote.
Hata namba 3, namba 2.
Wewe sasa unanisemea mimi?
No, kwa sababu ni msanii ambaye anaonekana ana cash, ana media na nini.
Sasa wewe ndio umeniambia hivyo, mimi simweki nafasi yote, si nimekujibu hivyo. Mimi niulize Mwijaku unamweka namba ngapi?
Au HARMONIZE tunamweka namba ngapi?
HARMONIZE unamweka namba ngapi? HARMONIZE ndio sasa hivi anachukia jarida linalokuja, HARMONIZE atakuwa pazuri.
Namba ngapi? Namba 2.
Lazima kwenye top 10 lazima utampata. Kwa endorsement anafanya top 10 tunamkuta. Top 10 tunamkuta. Kwa endorsement anazofanya, anavyowekeza kwenye muziki hivi, top 10 tunamkuta.
Baba Levo anasema Diamond Tanzania ana nyumba kama 126 na amekula mikataba mingi sana.
Sawa. Sawa. Sawa, yeye kasema. Kila mtu no research, narudia tena, no research, no right to speak. Tunakwenda kwa research, kwa research ipi? Mimi nafuata Forbes, wale wanaaminika kwa kufanya research. Mimi nafuata Forbes. Mfano kama Forbes amesema Mwijaku ndio mtangazaji ambaye ana degree, na sasa hivi nasoma masters, lakini ndio mtu ana division 1 form 6, ana division 1 form 4. Forbes inasema hivyo. Sasa wao wapinge, na nimeonyesha vyeti hapa. Maana wanatukia vyeti. Kwa hiyo huwezi kushindana na research, my brother. Duniani kote research zinaheshimika. Wazungu wanafanikiwa kwa sababu ya research. Wasanii wakubwa Jay-Z anafanikiwa kwa sababu ya research. Anafanya research kwa mambo anayofanya, anafanya research kwa kila anachokitenda. Ndio maana umeona anafanikiwa. Bila research huwezi kufanikiwa, utakuwa mjanja mjanja tu. Lazima uheshimu research. Na mtu anayefanya research lazima umheshimu.
Naomba nisome post yako moja ambayo pia ulipost kwenye Instagram. Hakuna raha ya kushindana na timu au familia na wijukuu zake. HARMONIZE, niamini wewe ni msanii mkubwa sana. Jana watu wamekaa vikao usiku kucha na kugawa pesa haramu ili wakushushe. Wana watu
Unapomzungumzia HARMONIZE, waza unazungumzia dude likubwa. Unapozungumzia HARMONIZE unazungumzia entity.
unahisi kuna watu wanakaa vikao kumshusha.
Taasisi vingi, vingi mno, vingi mno, vingi mno, vingi mno. Na ubaya wanaokaa vikao wote hawana hata division 1 ya form 6.
Wewe unawajuaje wanakaa vikao usiku kucha? Wewe unaona.
Nenda kaangalia watu waliofeli division 0. Utaona majina yao utayakuta kule. Nani si ipo NECTA ipo. Kaangalia division 0 utaziona majina yao yanakuja pale papa. Division 1 sitaonekana. Division 0 utaona, utajua kwa sababu ndo wakaa vikao. Huwezi kukuta mtu anawani akakaa kikao kumshusha mwenzi.
Sasa wewe mwenyewe unawaonaje wewe usiku wote, usiku wote?
Mimi naingia NECTA. Naingia NECTA unajua.
Kwa sababu mtu mwenye division 1 huwezi kukaa kumshusha mwenzio. Umefika chuo na cheti kama hivi, huwezi. Wanaofanya hivyo ni wana zero, wana zero au 4 au wamerisiti. Idadi yao kubwa wamerisiti, ndio wanakaa vikao usiku.
Labda unawaambiaje hao wanaokaa vikao usiku?
Waendelee kurisiti, warisiti kwanza, wasome wapate stakabadhi, wapate vyeti, sio stakabadhi za magari wanazomiliki. Wakarisiti wasome, alafu ndio waje wajibizane na timu ya Konde Gang. Kwa sababu huku uzuri wa Konde Gang, ukiwa huna elimu tunakupisha. Huku tunataka professional. Yaani una taaluma, umeelimika, umesoma. Na unaona HARMONIZE level smart, very smart. Nikasema wakati uliokuja na mimi nimeshukuru kwanza umefika hapa kwa sababu wapo vijana wengi sasa hivi nao wamegeuka kuwa wasemaji. Kila mtu anamnyoshia kidole Mwijaku, kila mtu sema Mwijaku, kila mtu Mwijaku. Naomba niwaambie. Naomba niwaambie kwa sababu mimi siwezi kuongea na tamko.
Hili tamko la msemaji mwenyewe AC.
Na tamko langu linakwenda kwa vitendo. Sasa sio kila mtu anatakiwa kumjibu.
Bwana. Umeona? Kwa vitendo.
Sio kila mtu vitu nimeviacha. Vipo. Vipo.
Bwana nikasema msemaji vipi tena unatoa
Kwa sio kila mtu atakiwa nimjibu. Hakikisha ukitaka mimi nikujibu uwe na division 1.
Division 1.
Sawa eh? Division 1. Watu wanaongea tu lakini division 1.
Division 1.
Yaani hakikisha umesoma.
Bwana.
Kwa hiyo wale wanaotaka niwajibu nawaambia tu wao, mabosi wao wakasome kwanza wapate.
Hakikisha
Hii Zoom hii inaitwa division ngapi?
Division 1.
1. Division 1.
Bwana. Lakini
Tunakuja bado hujamaliza. Maana naona kila mtu anataka wao kujibiwa. Mimi siwezi kujibu kila mtu. Lazima uwe na vigezo. Hii ni sales, ninaitwaje? Certificate for Effective Media Selling. Ya kwanza. Nakuja ya unapotaka kujibiwa na mimi.
Msemaji ana vyeti kama vyote.
Ngoja. Maana imeonekana kila mtu sasa hivi anataka kuongea ni mjibu. Hiki ni cheti cha University of Dar es Salaam first class. University of Dar es Salaam. Zoom hapa, zoom hapa. University of Dar es Salaam first class. Nitawajibu vipi mimi watu ambao hata form 6 hii 1 hawana? Na umeshukuru na kwa nini nimeacha cha O level? Ilibidi nikupe cha form 6. Hii ni form 6 division 1, sawa?
Naona.
Hii Mwenge Open Academy, Mo High School.
Mwenge nini? Naona.
Onyesha hivyo uone.
Mwaka 2006 hivi.
Kwa sababu unaona kila mtu anataka nimjibu, kila mtu. Mimi siwezi kujibu mtu ambaye hajaenda shule. Kwa hiyo hii taarifa wao wafikie.
Wakina nani hao?
Wao na mabosi zao wende wakasome.
Na mabosi zao.
Nakuja bosi wangu. Wao na mabosi wao wende wakasome, wavipate hivi. Wawe na cheti cha University of Dar es Salaam, wawe na cheti cha NECTA wanakiita hiki. Wakishakuwa navyo hivi ndio waje, mimi nitawajibu. Siwezi kujibu mtu sijui form 4 ana ngapi, sijui form 2 ana ngapi kafeli. Mimi nitakujibu kila mtu.
Sasa hapo unamjibu nani sasa Mwijaku?
Wale wote ambao wananyosha kidole kuta mdomoni mwao sifi. Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku jana nini? Mwijaku. Mimi similiki gari, namiliki akili. Wao sio wanatoa makava ya gari, wanatoa sijui mimi natoa hichi. Sasa wao wanaweza kutoa hichi? Kwa sababu nimeona kila mtu anataka aonyeshe kadi ya gari. Mimi sionyeshi kadi ya gari, naonyesha hii hapa. Hii gari yako ina thamani vyeti. Gari yako inaweza kuwa na thamani kama hichi.
Labda Mwijaku anasema labda huenda anaweza kusema Mwijaku bana, hivi vitu vimebumbwa labda.
Unaweza kuwa na thamani kama hichi. Ndio maana nimeweka hapa, serikali yetu sio huwezi kufeki afu kaeka hivi. Hapo namba si zipo?
Unaziona?
Hapa namba zipo, waende wakaangalie. Hiyo form 6 advanced level. Sawa? Hiki cheti cha University of Dar es Salaam. Nielewe vizuri. Maana yake serikali ipo, huwezi kuweka cheti feki hapa. Huwezi kuweka cheti feki. Kwa hiyo niwaambie wale ambao wanakaa na mama zao na bibi zao baada ya kufuturu wanakaa wanaonyesha kadi. Watu siku hizi hatulingii gari. Gari hadi mfanyakazi wangu wa ndani mimi ana gari. Mfanyakazi wangu wa ndani ana gari.
Wafanyakazi wa ndani.
Anakwenda na kurudi ana gari. Ninachotakiwa kufanya wao kama wajanja waonyeshe vyeti hivi hapa. Mimi ndo namiliki vyeti hivi.
Wao na
Wao wana stakabadhi.
mabosi zao.
Wao na mabosi wao wakae wakitafuta hivi vyeti hivi, wakivipata ndio nitaweza kuongea nao. Wewe unakuwaje unapamba? Mimi namjibu vipi mtu ambaye hata sijui form 2 ana division ngapi? Sijui form 4 ana division ngapi? Sijui form 6, sijui hata chuo kama kaenda. Nitamjibu vipi? Siwezi kumjibu mwanaume amekaa anaonyesha. Siwezi kumjibu mwanaume amekaa anaonyesha eti kadi ya gari. Seriously? Mwanaume onyesha vyeti. University of Dar es Salaam, chuo kinachotambulika duniani. Umeshanipata? Mwenge Open Academy, shule ambayo inatambulika duniani. Sawa? Alafu nikaongezea na media selling. Kwa hiyo usione hizi media, kazi ya media ninayoifanya ukajua nimefanya kiholela holela kibahati mbaya. Nimesomea media effective media selling skills. Hebu zoom kidogo. Sawa? Hizi zote zinatoka kwenye vyuo vinavyotambulika. Kwa hiyo naomba ngoja useme tuachane kwanza.
Tuachane. Subiri kwanza Mwijaku.
Usiseme tuachane.
Tunaenda kwa Anjella kidogo.
Naomba niwafikishie kwanza salamu zao. Naomba niwafikishie salamu zao. Wao na mabosi zao na mama zao. Hawataki kuninyoshia kidole mimi.
Wajinyoshee vidole wao, kwa nini hawakusoma wakati sisi tunasoma, wao walikuwa wanafanya nini? Ndio maana sasa hivi mali wanasema mali bila kitabu inapotea bila habari.
Tuko vizuri.
Bila Kwa hiyo waambie.
Kibali.
Na hii performance, ngoja tumalizie, hii ni transcript.
Sawa tu.
Najua hawaelewi, ukisema transcript itakuwa vigumu sana kwao kuielewa. Hii inaitwa transcript. Vigumu sana kuielewa, vigumu sana kuielewa. Waambie.
Sawa.
Habari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.